Siku Gombo Samandito akiteuliwa na mkampa kura za kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tundu Lissu atatoka siku hiyo hiyo ili aje aweze kufanya siasa. Atatoka siku hiyo hiyo Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu ni msema kweli na ni mtetea haki. Lazima atoke siku hiyo hiyo. Mimi ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nitasema tu Tundu Lissu fungulia milango ya gereza, ikafunguka na Tundu Lissu huyo. Na akishatoka anaingia moja kwa moja kwenye kamati ya kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya itaanza pale tu atakapotoka Tundu Lissu gerezani na mimi ndio rais, tayari mchakato wa katiba mpya unaanza ili haki iweze kutendeka. Ndugu zangu wana Shinyanga, nataka niwaambie, amani ni tunda la haki. Hakuna haki inayopatikana, nasema hakuna amani inayopatikana bila haki. Ndugu zangu niwaambie, kwa jinsi ambavyo utawala uliopo unavyokanyaga haki za watu na kuwanyima haki wa Tanzania, wanajichimbia shimo wao wenyewe. Mpaka sasa hivi mkiangalia sana kelele zilizoko kule CCM, mkiziangalia kina Polepole wanapozungumza wanasema wao ni wana CCM, lakini mnasikia wanaoyaongea kule, mnaona wenyewe mambo yanavyokwenda. Hata michakato ya ndani kwao kwenye Chama cha Mapinduzi kumpata rais nayo imekwenda kwenda tu, lakini Mpina amekamatwa sasa hivi kule, chama chake hakitakiwi kuwepo, sijui na nini na nini na nini, kesi yake inaendelea mahakamani. Lakini yote haya ni kukandamiza demokrasia. Kwani wao wana wasiwasi gani kwa mahela yote walionayo? Na juzi wamechangisha bilioni 60, bilioni 86. Wanamuogopa Mpina wa nini? Wanamuogopa Lissu wa nini? Wanamuogopa Gombo Samandito wa nini? Kwa nini wasiwaache waje huku wananchi waamue wenyewe? Kwa hiyo demokrasia inakanyagwa kanyagwa hapa. Kwa hiyo kwa kukanyagwa kwa demokrasia hiyo, sisi CUF tunasema haki sawa kwa wote, na tutahakikisha haki hiyo inatendeka, na wote ambao wanastahili kupata haki wanapata haki zao. Sasa jambo lingine niwaambie kwa haraka haraka, kwa sababu muda ni mfupi kidogo. CUF ikichukua madaraka inategemea kutenda haki kwa Watanzania kama ifuatavyo. Afya itakuwa bure kwenye hospitali zote za umma, hakuna malipo yatakayotozwa au kwa maiti au kwa mtu mzima, kila mtu atatibiwa bure. Sisi tuliokuwa wakati wa Nyerere tulitibiwa bure na tukakuwa. Elimu vivyo hivyo itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Sisi tuliosoma enzi za Nyerere na wakati huu ambao wa nyuma kidogo tulikuwa tunalipiwa. Mimi nilikuwa nakuja Shinyanga sekondari pale, nalipiwa nauli, nalipwa na hela ya kurudi. Nimekwenda mpaka chuo kikuu, nimesoma bure. Mimi sikulipishwa chochote, sikukopeshwa. Na ninatangaza kuanzia hapa sasa hivi kwamba Gombo Samandito akipata tu mamlaka ya kwamba yeye ni rais, anafuta pia mikopo yote ya chuo kikuu, ya elimu ya chuo kikuu. Hata wanaodaiwa leo nao pia hawatadaiwa zile pesa, kwa sababu zile pesa ni haki yao ambayo walitakiwa kuitumia. Kwa hiyo hakuna mambo ya mikopo ya elimu ya juu, ni bure, na mikopo iliyopo naifuta. Lakini sambamba na kufuta mikopo ya watu ambao wamesoma elimu ya juu na wengine ambao wanadaiwa, nazungumzia pia swala la wafanyakazi wa umma. Wafanyakazi wa umma ndio injini ya haya yote mnayoyasikia kwamba mara yamekwenda vibaya, yamekwenda vizuri, sijui kuna rushwa, madini yetu hayatumiki sawasawa, sijui kitu gani hakifanyiki. Kuna watu ambao wana dhamana wamepewa na serikali, na dhamana hiyo iko kwa wafanyakazi takriban 600,000 wa Tanzania, wakiwemo hawa polisi tunaoona leo wanatulinda hapa. Lakini hawa wafanyakazi wanaingia kwenye mtego wa rushwa, wa ufisadi, wanashirikiana na mafisadi makubwa ambayo mnasikia kila siku yanatajwa, kwa sababu ya shida ndogo ndogo ambazo wanazo. CUF ikiingia madarakani, mambo yafuatayo kwa wafanyakazi yatafanyika. Cha kwanza kabisa, tutafuta kikokotoo. Hakuna mtu kukatwa eti malipo ya uzeeni akatwe kikokotoo. Hawa maaskari wanakatwa, wana mikopo mingi, maskini wa Mungu, wanakesha nje kutulinda, lakini wanakata kikokotoo. Wakistaafu wanakwenda kule wamechoka kabisa, utafikiri hawajawahi kufanya kazi ya serikali. Na unakuta walio wengi wakishastaafu wanakwenda kuanza kufanya kazi za ulinzi kwenye majumba ya watu.
Hii ni aibu iliyoje! Watu wametoka kutulinda na kutusaidia sisi tukae vizuri, halafu hawatendewi mambo mazuri. Sasa leo natangaza kwamba mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano nitafuta kikokotoo na kwamba nitafuta mikopo ya majeshi yote ya Tanzania ambayo wamekopa kwenye mabenki, ambao wamekopa ili wajenge nyumba, nitafuta. Nasema haya kwa kujiamini kabisa, kwa sababu pesa ipo ya kutosha. Ndugu zangu, niwaambie tu kitu kimoja ambacho pengine wengine hawakifahamu. Nchi ya Botswana inategemea madini ya almasi na ng'ombe peke yake, na wao wana afya bure, wana elimu bure mpaka chuo kikuu, hawana cha mikopo si ya nini, wafanyakazi wao wanalipwa vizuri, lakini wanategemea vitu viwili tu, almasi na ng'ombe. Sasa Tanzania tuna vitu vingapi vya kuvitegemea mpaka tukakae sisi tuogope kusema kwamba tukiiondoa CCM madarakani eti tutapata shida? Nataka tu niwaambie kwamba huu sasa ni wakati mzuri kwa Watanzania kuiondosha CCM madarakani. CCM kirefu chake ni Chama cha Mapinduzi, lakini siwezi kukasirika nikisikia unasema ni chama cha chukua chako mapema, kwa sababu wako bize sana na matajiri, wamewasahau kabisa masikini. Masikini wamesahaulika Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimeziba masikio, kimekuwa kipofu, kinatembea hata hakioni. Yaani wewe kusikilizwa na watu wa Chama cha Mapinduzi mpaka uwe tajiri, uweze kutoa bilioni 10 kwenye mchango wao wa kampeni ili wakabebe watu kwenye malori, halafu na ajali zikipatikana kule watu wafie kwenye malori. Lakini kwa sababu wenyewe ndio wenye serikali, wanasema kwamba sheria haifuati mkondo wake kwenye lori. Askari hao wanajua kwamba lori haliruhusiwi kubeba abiria, lakini CCM wako bize, wanaweka binadamu kwenye malori kama ng'ombe. Na nyie wenyewe mmekuwa mashahidi, wengine wanapata na ajali kule. Lakini kwa sababu jeshi la polisi linajua taratibu na sheria, ila walioko juu wanasema hapana, ni msafara wa CCM huu. CCM bwana, wakipanda hata kwenye lori sawa, hata wakianguka wakafa kwenye lori sawa. Sasa huo ni uungwana jamani? Na sasa kama sio uungwana, kwa nini Watanzania mnaruhusu CCM kuendelea kukandamiza haki zenu? Nataka niwaombe mimi ndugu zangu wa Shinyanga, sisi Tanzania ni matajiri mno kwa vitu vyote tulivyo navyo. Hatujawahi kuwa na tatizo la pesa, tuna tatizo la ufisadi. Nimewaambia kuna mafisadi wengi hapa Tanzania. CUF ikiingia madarakani itashughulika na ufisadi wa kila aina. Ambaye atajitokeza kuwa fisadi na rafiki yake na fisadi na wakafanya ufisadi, watajuta kuzaliwa. Nataka niwahakikishie kwamba hao mafisadi watajuta kuzaliwa Tanzania, watafute nchi yao ya kwenda. Mimi nikishatangaza tu kwamba Gombo Samandito Gombo hapa hapo, nikasema Gombo Samandito Gombo, na hapa kwamba nitakuwa rais mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano, nitatii katiba ya Jamhuri ya Muungano, nitafanya nini? Hayo mambo yanaanza dakika moja inayofuata. Futa afya, futa gharama za afya leo leo, dakika moja hiyo inayofuata. Elimu bure kuanzia leo, dakika moja inayofuata. Mwachie Tundu Lissu, dakika moja inayofuata. Haya, wafanyakazi wote nimefuta vimikopo mikopo vya ajabu ajabu kwa polisi, kwa majeshi mengine yote, dakika hiyo hiyo inayofuata. Unaona? Halafu pale pale lazima hapa ninapozungumza sasa hivi, sehemu kama za Usukumani hizi ndio sehemu zenye madini mengi sana. Lakini niwaambie ndugu zangu, madini yote yako kwenye mikono ya watu wachache ambao wameuziwa na serikali. CUF inasema tutapitia upya hiyo mikataba inayowaruhusu mafisadi kuweza kuingia Tanzania na kuchukua mali zetu. Tutaipitia upya na tutashirikiana na wanaita TLS, Tanzania Law Society, Tanganyika Law Society. TLS hawa ni wanasheria wa Tanganyika ambao ni vijana wetu, ni watoto wetu, wanazijua sheria na wako kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania. CUF inasema tutashirikiana nao kwa karibu sana, watushauri mkataba upi wa kufuta na mkataba gani wa kuendelea nao, kwa sababu mikataba yote ambayo ni mibovu kama ya uuzaji wa bandari, kama ya kuuza mbuga za Loliondo kule wanaondolewa Wamasai wanakwenda kupelekwa sehemu nyingine, kama ya kuuza uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ambao sasa hivi unaendeshwa na watu wengine. Mikataba hiyo yote tutawahusisha kama chama cha CUF, watu wa Tanganyika Law Society, wanasheria wa Tanganyika, watushauri mikataba gani tuifute, na tuifute siku hiyo hiyo, ili hao walioingia hiyo mikataba na wakapelekwa Dubai wakala wakauza bandari zetu, hao watu hao waende na chama chao cha Mapinduzi wakapindukie huko huko, waende wakapinduke Huko huko mbali kabisa, wakagaragara huko huko, watajuana wenyewe kama walichukua hela wakaingia mikataba hiyo ya ajabu, shauri yao. Lakini Gombo Samandito Gombo wa CUF, na wahakikishia kwamba nipeni dhamana ile ili tutengeneze maisha mazuri na tutumie.